Akiwa kampigisha magoti huyu kibonge mdogo, pembeni kukawa na mizimu wawili wamevalia nguo nyeupe, wakawa hawaonekani kabisa. Baada ya kumgombeza vya kutosha, akamwita mkewe ili alete fimbo ili huyu binti mdogo achezee stiki za kutosha. Fimbo ikaletwa bwana. Kalijitetea sana bila msaada wowote. Asa wakati amenyenyua ile fimbo ili amcharaze stiki, ghafla mkono ukaganda, akapata maumivu makali mno yaliyopelekea apige kelele. Mzee akaanza kusema kuwa huyu kibonge ni mchawi. Huyu kibonge kakosea nini mpaka anatakiwa acharazwe stiki namna hii? Na hii mizimu imekuwaje kwaje mpaka wamekuwa maeneo ya hapa? Tuanzeni mwanzoni kabisa ili tuweze kujua zaidi. Hii familia ya watu watatu wote wana huzuni mioyoni mwao kwa kumpoteza baba wa familia. Wanafarijiana tu kuwa ni mapito ya dunia. Wakati wanaendelea kuchambua mboga pale, mara ba mdogo wao akaja, akawa anafoka kweli kweli. Sasa iko hivi, marehemu mume wa huyu mama mwenye nguo nyeupe ameacha mali nyingi sana, mashamba, nyumba, pia ameacha watoto wawili. Mkubwa anaitwa Daeze na mdogo anaitwa Gifti. Mzee huwa akija hapa anamtukana sana huyu mke wa marehemu. Pia huwaga anamdhalilisha mbele ya watoto wake. Alipouliza mboga wamezichuma wapi, ikawa ni kesi kubwa sana. Huyu mama aliposema kuwa amezitoa shambani kwake, akaambiwa kuwa hilo shamba sio la kwake na hatakiwi arithi chochote kile. Hata hii nyumba inabidi waondoke wahame. Yaani huyu mzee anataka arithi yeye peke yake kila kitu. Huyu mama pamoja na watoto wa muhusika hawastahili kurithi chochote kile. Sasa hii hapa waga inaumiza sana. Tamaa ya kutaka mali zote inamsumbua sana huyu mzee. Baada ya kusema sana, yeye akasepa zake. Baada ya muda wakiwa wametoka matembezi, wanarejea nyumbani. Vimbwanga vikaanza. Wanakofichaga funguo, funguo haionekani. Ilibidi waanze kutafuta pale, tafuta sana isee, ila haionekani funguo. Huyu Gifti akasema kuwa huenda ba mdogo wao ndo kaichukua. Ilibidi Ada atumwe pale akaichukue funguo kwa ba mdogo. Akarudi amechoka kweli kweli. Akamwambia kuwa hajakuta mtu yeyote pale nyumbani. Wakiwa wamekaa kizembe, ghafla akaja Messi. Messi ni mtoto wa yule mzee. Asa huyu Messi huwaga ana upendo sana na hii familia. Baada ya kuongea sana kwa muda mrefu, amewaletea funguo pia. Ameichukua alipokuwa akaificha mzee wake. Aisee, walifurahi sana, wakamkumbatia, wakamshukuru sana maana ana roho ya kipekee. Basi bana, kipigo kikaanza kulindima kwa upande wake. Mama akawa anamtetea binti yake. Huyu mzee Mafia akasema kuwa inabidi asipatiwe chakula leo mpaka kesho, njaa imfunze adabu. Mpuuzi mkubwa. Yaani kwa nini hawapatie wale ng'ombe funguo? Mama ilibidi amkamate vizuri binti yake na kumpeleka ndani. Baada ya kusimuliana hadithi nyingi sana, ni time ya kusali ili walale. Ghafla ngongongongo. Kuna mtu akaa anagonga sana kwa hasira. Utafikiri kama vile anawadai yani. Walijua tu huenda ni baba mdogo wao, maana huyo ndo jau aisee. Walilalamika sana, amekuwa akiwasumbua mno. Hawakutaka watoke kabisa, wao wakaendelea zao na maombi. Yeye agonge mpaka achanganyikiwe. Sasa huyu mzee kwa usiku huu wote atakuwa anatafuta kitu gani? Yaani anatafuta nini yani? Hey! Kama wewe ni mgeni kwenye chaneli hii, naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe, kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Ilipofika asubuhi na mapema, Gifti kucheki hivi akagundua kuna hali fulani ya tofauti hapa. Kuna mtu kapaka dawa za kutosha sana pale chini. Gifti hakuruka, akapita kando ili aje aangalie vizuri. Mama naye ndo alikuwa anatoka muda huo. Hakuelewa anachoambiwa, akajikuta anakanyaga ule mstari. Alipigwa shoti nzito sana, mguu kashika ganzi, akaanguka chini maskini, akawa analalamika kwa maumivu makali mno. Ada kutoka hivi akamzuia pale azunguke asikanyage ule mstari. Hapo ndo ikawa salama yake. Mama yao alizidi kulia mno kwa maumivu makali ya kwenye mguu. Baada ya muda guu likavimba, donda likajitokeza. Maumivu ni makali anayafinyia kwa ndani. Watoto wake wakawa wanamfariji tu kuwa atakuwa sawa. Maumivu makali yalimzidia kweli kweli, Hapo ndipo roho yake ikakosa uvumilivu, ikauaga mwili. Hivyo basi mama yao akaaga dunia, amefariki mazima isee. Walilia mno, walilia kwa uchungu, unaambiwa. Walijikuta wapo kwenye dimbwi zito sana la mawazo, wataishije? Maana nguzo pekee walokuwa wamebaki nayo ni mama. Tizama, hayupo tena. Yule kibonge mashafu, yule Messi, kaa anafariji tu kwa hali ngumu anayoipitia. Jifti aliwaza sana, waza kweli kweli. Ilibidi ainuke akaenda kwa baba mdogo wake, maana anajua wazi kuwa yeye ndiye aliyehusika na hicho kifo cha mama yao. Akaanza kumchana ukweli kuwa Mungu atamwadhibu kwa alichokifanya. Mzee alimaindi kinoma, akawa anafoka kweli kweli. Akaapa kwa kiapo chao cha kutumia mchanga kuwa aliyehusika na kifo cha mama yao mzazi ni lazima alipie, yani lazima tu. Kisha kakasepa zake. Huyu Adaego aliendelea kumuita pale na kumfokea kweli kweli. Huyu mwanamke anamsapoti sana mume wake, anamsapoti sana huyu mzee kwa kila kitu. Mzee Mafia akaona wale watoto wanampanda kichwani, hasa haka kajifti, akaona bora aje akaloge kabisa, atume uchawi mwingi sana wa ugonjwa ili katoto kaumwe mpaka kafe. Kweli bana, baada ya kuloga ipasavyo, yeye akasepa. Muda sio mrefu Jifti homa ikamkamata. Unajua kuweka bifu na wachawi sio poa mzee. Amechoka kweli kweli, kalegea mno. Ilibidi dada yake afanye mchakato wa kwenda kutafuta dawa. Kila sehemu alipokwenda alijieleza vya kutosha, ila hakupatiwa msaada wowote ule. Aliambulia kufukuzwa na kutukanwa pia. Huku Messi alikuwa kashafika, akashangaa sana kumwona Jifti katika hali mbaya aliyokuwepo nayo. Basi bana, aliamua aje moja kwa moja mpaka kwa baba mdogo wake, huenda anaweza akampatia msaada wowote ule. Kwanza akamkuta yuko bize anazungumza na simu, akaanza kulalamika pale kuwa ni usumbufu, hataki kusumbuliwa bana. Alijieleza kwa uchungu sana, alijieleza mno. Ila baba mdogo wake alifurahia sana kusikia taarifa za kuumwa kwa Jifti, maana anadai kuwa kalimtusi sana, hivyo kama anaumwa afe tu. Akaona hapa hakuna msaada wowote, ni bora aondoke zake tu. Hawa hapa ni watoto wadogo sana, wanakosa namna ya kumsaidia mwenzao. Hili ni jukumu zito ambalo limewaangukia. Hali ilipozidi kuwa mbaya zaidi, ilibidi ainuke tena aje aendelee kuomba msaada. Kweli bana, akakutana na Bisho wa Kijenzi. Alipomweleza shida zake, mwamba akajua huyu hapa ni tapeli tu, hamna lolote lile. Akamfukuza atoke zake. Alivyotoa wallet ili alipia alichokuwa anakitaka, wakati anaiweka ile wallet, kwa bahati mbaya ikaanguka chini. Binti kwa kuwa ana usongo sana na maokoto, akaiokota chapchapu. Sasa huyu Bisho anajisachi hivi, haoni wallet yake aisee. Akajua wazi yule binti ndo kamuibia. Wakaanza kumfukuzia, hizo zinaitwa fukuza mwizi. Hata walipomkamata mwizi walimpiga kweli kweli, piga sana mpaka yule binti Adaeze akaaga dunia, maana alipondwa kweli kweli na matofali. Mzee anarudi nyumbani akiwa na furaha tele, maana watesi wake wote wanazidi kupuputika tu. Mkewe hakuelewa pamoja na haka kama nono, akasema kuwa Adaeze amefariki. Walishtuka sana. Kuhusiana na chanzo cha kifo chake ni uwizi, ameiba wallet ya mtu. Walipomkamata hakuna cha salia mtume, ni pu pu, yani ka gen ki kun, mpaka wakamuua kabisa. Messi aliumia sana ise. Akaja mpaka eneo la tukio maskini, akamkuta Adaeze amepondwa, amepondwa kweli kweli. Alilia sana, lia mno, maana huyu ndo alikuwa msaada kwa mdogo wake mgonjwa. Asa amefariki, je, itakuwaje kwa yule mgonjwa? Atapata wapi matibabu? Anakuja huku kwa Jifti, naye pia amepiga pambio, ameaga dunia. Ni nani atakayewazika watu hawa? Ilibidi katoke nduki tu. Haya bana, siku ya msiba mzee akawa anaongea upuuzi tupu, anachekacheka ovyo, anaongea vitu ambavyo hata havieleweki, huku wadau wengine wanaendelea tu kulia. Messi anaumia sana kuwapoteza marafiki zake. Yale maongezi na vicheko vingi sana kutoka kwa mzee wake vilimjaza hasira sana. Akainuka zake kisha akasepa. Zee linafurahia mno, maana litamiliki mali zote bila kipingamizi chochote.
Mida ya usiku mwingi, zile nafsi za watoto wawili zikarudi tena ili zije kulipiza kisasi na muhusika aliyehusika na kifo chao. Akamtokea huyu mzee Mafia, akamwinua kwanza aende akalale nje. Ni mwendo wa mateso tu mpaka kieleweke. Kweli bana, mzee akawa anajishangaa kwa nini kalala nje wakati jana usiku alilala kabisa kwenye godoro. Alipokuja kuwaeleza familia yake, wote walishangazwa sana na hili tukio. Hawa mizimu wawili wakamtokea huyu jamaa na kumjuza kuwa inabidi asiende huko mjini kwa anko wake. Alipouliza tatizo ni nini, akaambiwa kuwa anko wake anamhitaji yeye ili akamtumie kwa ajili ya ishu za kafara, ishu za maokoto, apate pesa. Mwamba alishtuka sana na akaahidi kuwa hatokwenda. Kilichokuja kumshtua zaidi alipoona wale mizimu wametoweka. Hey, imekuwaje? Messi kaja kanuna mbaya mbovu. Mama yake akawa anamshangaa. Akachukua msosi pale kisha akamwagia mzee wake. Wakawa wanashangaa huyu binti kakumbwa na nini? Kakaanza kuachana pale kuwa huyu hapa sio baba yake bali ni shetani tu. Mzee akawa anashangaa, kenyewe kakaondoka zake. Hivi ni kamesi kweli au? Mara akatokea yule Gifti, ndiyo alikuwa kamuingia huyu binti Messi. Kakashtuka sana ese. Akasema kuwa lazima apitie tabu nyingi, kisha akasepa zake. Baada ya lile kosa ndo akaja kupiga magoti hapa ili aombe msamaha. Mzee akawa ni mtata kweli kweli, kawa mbogo. Akaagiza fimbo kabisa. Alipotaka amchape, mkono ukaganda, maumivu makali sana. Wale mizimu wawili wakaondoka pale. Mkono ukakumbwa na maumivu, ukaparalyze kabisa. Mikando ni mingi sana. Mzee akaanza kupitia wakati mgumu sana. Mkewe akawa anazidi kumfariji tu. Leo bana akawa anaitwa kimiujiza. Akawa elewi hizi sauti za ajabu na vitisho vya ajabu vinatoka wapi. Kumbe ni akina Gift bana wako na dada yake. Kugeuka hivi wakaanza kumkaba nyonga sana, nyonga kweli kweli mpaka akafa. Akashtuka sana kwenye hii ndoto mbaya. Hofu ni nyingi, kuota unakufa ese sio mchezo. Ilibidi aingie kwenye maombi, kemea sana, kemea sana hii ndoto mbaya, ili mradi tu isiwe kweli. Mzee ilibidi akachukua aka kamanono kamesi na kukapeleka kwa mtaalamu ili kikachunguzwe vizuri, maana akili zake hazieleweki, hazieleweki siku hizi. Mara ghafla wanguo nyeupe wakatokea, wakamuua yule mganga ise. Hawa waliogopa sana, mbio zikahusika. Huyu hapa jamaa anaitwa Afa Mefuna, anaishi yeye pamoja na mama yake. Kila siku huwaga anaota sana ndoto za ajabu sana, akitokewa na wale watoto wakimwambia kuwa amjuze mama yake ampeleke kwa baba yake. Siku zote mama huwa ni mbishi sana kumpeleka, ila leo amekubali kuwa atampeleka kijana wake ili akamuone mzee wake. Mwamba alifurahi sana ise. Hawa hapa siku hizi hawalali kabisa, hawalali kwa raha, maana watoto wanapiga sana kelele nje, wanaimba kwa sauti, yani ni vurugu kila kona. Baba mwenye nyumba akavaa ukidume ili akawashambulie wanaopiga kelele. Alikutana na kipigo cha makofi yasiyokuwa ya kawaida, alichapika kinoma mzee, akaamua zame zake ndani. Leo kaamua aje afunge zile nafsi za wale mabinti ili zisiwasumbue tena. Baada ya kufunga vyema, kufunga vya kutosha, moto ukawaka, ukamwangazia machoni. Mzee akawa kipofu pale pale, akawa kipofu tipikali. Huyu mama kamleta kijana wake mpaka kwa akina Gift. Cha ajabu wakakuta mlango umefungwa. Wakasema kuwa hawawezi kuondoka bila kuonana naye. Ilibidi wacheki pale benchi ili wapate kukaa. Ghafla akaja Adaego. Wakatambuana bana. Kumbe huyu mwanamama huyu ni Ego, mke wa kwanza kabisa wa bwana Anthony, ambaye ndiye baba yake na akina Gift. Kwa kuwa Adaego naye anaungana sana na mume wake kuwa hataki watu wengine warithi hizi mali, akawaambia kuwa wote waliokuwemo wanaishi kwenye hii nyumba wameshakufa. Hey, kwa hiyo wao inabidi waondoke, waondoke, watoke haraka sana. Walishangaa mno aisee. Kalipokuja Kamesi kakawaeleza mkasa mzima ulivyotokea mpaka wote walivyopuputika, na akawashauri kuwa inabidi wakae hapa hapa wasiondoke, maana hapa hakuna mwangalizi. Kuhusu ishu ya funguo Ule mzimu ulipotokea ukaufungua ule mlango, walifurahi sana na kuingia zao ndani. Wakaja ili waunganishe undugu, waliambulia kufukuzwa kama kuku mzee. Mke anafata sheria za mumewe, ni kunyanyasa tu watu mzee. Akaja mpaka nyumbani kwa ajili ya kuwasha moto kabisa. Akatoka ili afate maji ili amwagie. Cha ajabu alivyorusha tu yale maji yakageuzwa chapu sana, yakamchapa usoni. Ni maajabu tu eh? Akakimbia mzee. Ego alishangaa sana miujiza ile ya Wagalatia. Kachukua kiti kanuna mbaya mbovu, akakitega kwa mzee wake ili mradi tu aanguke. Mzee chali aisee, mwenyewe akaondoka zake. Kuja hapa ile nafsi iliyokuwa imemvaa ya Jifti ikamtoka. Alishtuka sana. Wakati anajitetea pale, yule Jifti akasepa. Huyu Adaego yale maji yaliyomchapa yalikuwa sio maji ya kawaida hata kidogo, yakamtengenezea likidonda la ajabu usoni mwake. Mzee naye upofu mix kuparalaizi, maumivu ya mwili, aisee noma sana. Leo bana akaamua aanze kuropoka ukweli kuwa yeye ndo msababishaji mkubwa sana wa vifo vya wale wanafamilia. Kwanza kabisa alimuaga kaka yake ili tu yeye binafsi amiliki mali peke yake. Cha pili, aliona kuwa mke ni msumbufu sana, anang'ang'ania sana mali, akaamua muue kabisa. Cha tatu, wale watoto wawili aliona ni waongeaji sana, hivyo basi akaamua nao pia awatangulize mbele za haki. Mtoto wake Messi alishangaa sana aisee, kumbe baba yake ndo muhusika wa kila kitu. Kuhusiana na hili swala la kukiri na kuongea ukweli lilifanya hii mizimu iweze kufurahia sana hili jambo. Mtoto wake Messi alishangaa sana, alishangaa mno. Ile mizimu ndo jambo ambalo ilikuwa inahitaji liwe bayana. Hivyo basi mzee uovu wake wote ukajulikana. Basi bana, wakaamua waichukue roho yake. Mzee akakata moto pale pale. Walilia sana, walilia kwa uchungu, maumivu ni makali sana. Pia huyu mwanamama alikiri kwa maumivu makali sana kuwa alikuwa anafosiwa tu na mzee. Basi bana, mida ya usiku mwingi ilibidi waje waongee na zile nafsi ili zipate kumsamehe yule Adaego, maana bado anamhitaji na wanampenda sana. Kwa kuwa hii mizimu ilikuwa inampenda sana huyu Messi kibonge manonoo, hivyo basi ikakubali kuweza kumsamehe Adaego yule mama yake, japokuwa alikuwa ni mdhambi kweli kweli. Kwa hiyo akapata msamaha kupitia tu rehema za binti yake, bila hivyo angeshatangulia naye mbele za haki. Ilibidi ikubali tu kwenda kupumzika kwa amani. Adaego aliendelea kuomba misamaha mingi sana akiwa anahitaji wapate kumsamehe. Basi bana, Mungu si Asumani, akapata msamaha wake na familia zikapata kuungana tena, upendo ukarejea kwa kasi mno. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii movie. Naomba uniandikie maoni yako hapo chini. Umeionaje hii kazi? Naomba unisupports kwa kubonyeza neno subscribe, kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy. LenjyMedia, kwa movie kali. LenjyMedia,